Kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Rafiki yangu, ukiona haya mambo matano lazima uelewe kwamba upo kwenye nyakati hizi za mwisho na ujiandae. Ukiona haya mambo matano, jua upo kwenye nyakati za mwisho na ujiandae. Kabla ya kuziangalia, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 au ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, tunaona mabaragumu, tunaona vita, tunaona changamoto zitakazotokea, hali hii ya mwisho itakayoonekana na vita itakayotokea kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Ina maana zikiwa ni dalili za nyakati za mwisho. Kwa hiyo ni lazima tukae, tutafakari, tuangalie maisha yetu. Siku za mwisho, ukisoma kitabu cha Waefeso kinasema watakuwepo watu wanaochukia ndugu zao, wanaowalaani ndugu zao, wanaotaka kuwaua ndugu zao. Siku za mwisho watakuwepo watu ambao wanakuwa ni waongeaji sana na wachonganishi, watakuwa ni watu ambao wanalala na wanyama, wengine wakifanya vitu vya ajabu. Siku za mwisho watakuwepo watu ambao hawawaheshimu wazazi wao na wanawafisha hata watu wao wa karibu. Siku za mwisho wataongezeka watu wanafiki ambao wanataka hata kuwaua. Utakuwepo ugomvi, vitakuwepo vita, yatakuwepo marumbano, zitakuwepo njia nyingi ambazo hazimpendezi Mungu. Sasa swali la kujiuliza, wewe uko sehemu gani? Wewe umejipanga vipi? Na wewe unajilinda vipi ili uweze kutemeza yale mapenzi ya Mungu? Maisha ya wanadamu wengi duniani ni watu wengi wamepoteza upendo wa Kristo, watu wengi wamepoteza neema ya Kristo, watu wengi wamepoteza nguvu ya Mungu. Watu wengi ni waongo, watu wengi ni watu wasio mpenda Mungu tena, ni watu ambao hawana tumaini kwa Mungu tena. Kusoma kitabu cha Waefeso 5, maandiko yanasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Lakini uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wowote, wala kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Maisha ya watu wengi leo wanatembea katika njia zisizompendeza Mungu. Watu wengi hapa duniani hawatembei katika misingi inayompa Mungu utukufu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 16, maandiko yameweka wazi kabisa, anasema na wowote mtakao enenda, na anakwambia kwamba ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari kuanzia ule wa 16, maandiko yameweka wazi kabisa na yanasema hivi kwamba basi asema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Lakini pia anakwambia faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Na katika hayo nawaambia kamwe nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa unaenenda kwa jinsi ya tamaa hizo, wewe sahau mbingu, jitengeneze na jiandae kwa ajili ya jehanamu ya moto. Haya ni mambo nayoyasema ni kweli na ni amina. Ukisoma hichi kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa 8, maandiko yameweka wazi kabisa. Nataka nikusomee hapa uone na ujiandae rafiki yangu. Anakwambia bali waoga na wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Lakini pia nataka nikusomee kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ile ya 4 Nataka nikusomee maandiko anasemaje, vita vyatoka wapi na mapigano yatokayo kati yenu yatoka wapi? Je, si humu katika tamaa zetu au tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba, mwaomba vibaya hampati, kwa kuwa mwaomba vibaya. Enyi wazinzi, hamjui kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani kwamba andiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hutamani kiasi cha kuona wivu? Kwa hiyo unaona jambo hilo. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6, nataka nikusomee jambo hili la kutisha sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 20, maandiko anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho na moja naye. Anakuambia mstari wa 18, zikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu ni juu nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Anakuambia basi sasa tumtukuze Mungu katika miili yetu. Sasa haya ni mambo ambayo siku ya mwisho yatakukumba, yatakuangamiza. Kabla ya vile vita vyote ambavyo utaviona, changamoto utakazoziona, vikwazo utakavyoviona, vizuizi utakavyoviona, mateso ya kimwili utakayoyaona, hayo ninayoyazungumza au ninayoyafundisha, kama bado ni miongoni mwa watu wanaoyafanya, basi unapoteza muda na utakuja kuangamia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muda wako wa kutafakari njia zako, maana maandiko yanasema siku za mwisho zinakaribia. Na bahati nzuri ukisoma hichi kitabu cha Mathayo 24 utagundua vizuri sana. Anakuambia Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, lakini wanafunzi wake wakamwendea ili wamuonyeshe majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa akiketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli likisimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vyake vilivyomo ndani ya nyumba yake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa sababu ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia Yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo atakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huo wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, watambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapotaka kushinda, anza kucheki maisha yako, anza kubadili mfumo wa maisha yako, anza kuangalia ni wapi umejikwaa, ni wapi haujasimama vizuri na Mungu, ni wapi unakosea, Biblia ni wapi umeichanganya, hujaenda sawa. Na ukifanya hivyo, ina maana utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.